Haya jamani, tunakuja kwa mara nyingine tena, tunamalizia hii stori inayomuhusu huyu binti Babla, jinsi alivyokuwa na tamaa ya mali mpaka kupelekea kutaka kumzuru mme wake, lakini kilichomtokea mbona atafurahi na roho yake. Sasa movie inaanza bwana, tunamkuta Don Caesar akiwa pamoja na bidada Maria. Maria akawa anamwelekeza hizi dawa ni za kutuliza maumivu, hizi ni kwa sababu ya uti wa mgongo, hizi kwa sababu ya miguu. Don Caesar hapa anasema sawa, na hii hapa ni kwa sababu ya kupunguza uchovu. Unajua tena uchovu. Halafu hii hapa nyingine ni kwa ajili ya kupumzika ili upate kulala vizuri. Akawa anasema safi sana, asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wako, lakini usimwambie mke wangu kuhusu hizi dawa. Na ni Maria hapo akawa anasema nini shida? Kwani unataka kusema atafanya we umesahau alivyonitelekeza kule? Ah, basi sawa. Sikia kwanza, najua kuna kitu, kuna mpango fulani anaufikiria. Lazima kuna kitu anakifikiria kukifanya kupitia hizi dawa, sawa? Akasema basi sawa. Maria hapo akawa amekubaliana naye na akazificha vizuri ili mpango uende sawa. Sasa akasema vipi, unaweza kufanya mazoezi kidogo? Akasema ngoja nijaribu. Akasema jicheki, jichunge mwenyewe. Akasema basi sawa, ngoja kwanza nikunyanyue miguu vizuri, nikushushe hapo ehe. Akasema sasa lakini taratibu, taratibu. Don Caesar hapo akawa anaona ngoja kwanza, akawa anaugulia sio jota maumivu, akafanya operation juzi juzi tu, akawa ananyanyuka hapo, lakini maumivu makali. Sasa ya jamani jamani, ukichanganya tena na uzee ndo mambo yanakuwa mengi. Akasema jamani, lakini angalau unajua miaka 15 20 sijatembea wala kusimama. Hapo akawa kidogo maumivu, lakini kuna furaha ndani yake. Akasema hapana, ngoja nirudi kwanza nikae, hebu nivutie hicho kiti. Maria akawa anangoja kwanza, akamvuta hapo akamkalisha kwenye kiti chake. Mambo yakawa ameenda. Maria akawa anasema siku mbili siku tatu mambo yakikaa sawa utatembea. Akasema basi sawa, nashukuru sana. Akasema basi sawa, ngoja kwanza nikuweke miguu vizuri kwenye hii wheelchair ili usiteseke miguu wala usiumie, sawa. Basi mimi nashukuru. Kwa hivyo Don Caesar hapa akasema bwana, hata mimi nashukuru sana, nashukuru sana, yani bila wewe sijui inakuaje. Hapa bidada Maria akawa anasema ba, usio na wasiwasi. Lakini Don Caesar anapomwangalia Maria, yani kuna bondi fulani zinaendana, yani ana amani tele, si unajua tena. Sasa hapa ni siku nyingine tena tunamwona Maria alikuwa anafungua hapo, anachukua maji kwenye glasi anakunywa, anaangalia, akawa anaangalia angalia nani tena huyo anakorokocha huko, lakini akawa amegusa hapo jiko akaungua bahati mbaya. Lakini yule bidada Barbara akawa ameshuka akasema, wewe unafanya nini hapo? Unafanya nini saizi asubuhi na mapema yote hii? Upo jikoni sana kunywa maji. Unakunywa maji, lete kikombe kwanza. Maria mwenyewe anashangaa, anasema sikia kwanza. Yaani Maria anasema nilikuwa nakunywa tu maji moja. Anasema sitaki unywe maji asubuhi. Yaani asubuhi yote unakunywa maji au bidada na roho mbaya. Hapa Maria alikuwa anakubaliana naye. Sikia kwanza, nakwambia hivi, hakuna kunywa maji tena. Kitu kimoja, mtu kama wewe haupaswi kabisa kukaa umndani kama mpelelezi, sawa? Haya, nenda kwenye chumba chako. Huyu bidada Babla huyu kuna siku kitamlamba huyu. Sasa kukuchi kuna kucha ni siku nyingine tena tunakuta Don Caesar na Maria walikuwa wanafanya mazoezi hapo. Akasema ukijaribu tena mara tano, unatembea. Akasema kweli lakini akawa anasema Don Caesar akawa anamuuliza wewe una shida eh? Akasema ndiyo, mimi bwana jana usiku nilala nikakuta watu wanakorokocha wanapiga vicheko, alikuwa ni mwanaume na mwanamke. Akasema kweli? Akasema niliwakuta pale, yani sina uhakika ilikuwa nini, lakini sauti za kike na kiume hapa. Don Caesar akawa anajua kabisa hapa huyu Barbara atakuwa tayari ana mpango wa kando, akawa anaumia hapo. Si unajua hata mzee anaumwa afu anaumia tena japokuwa ndio mwanamke anamanjegeka, lakini alimpenda sana. Kwa hiyo hapa mzee Don Caesar akawa anaugulia mara mbili mbili hapa. Sasa Maria alipogundua hivyo akaona ngoja amrudishe nyumbani kwanza akapumzike, maana si akawa mambo mengi bure. Sasa baada ya kurudi nyumbani Don Caesar pamoja na Maria. Sasa Maria alikuwa ametoka huko jikoni kuchukua maji kwa ajili ya kumpelekea Don Caesar, lakini kuna tukio akawa ameliona. Don Caesar akauliza kuna shida? Maria akasema ngoja kwanza, anataka kumwambia yule binti Barbara akatokea akasema, wewe kwa nini unamkaribia sana mme wangu? Don Caesar hapo anamkataza akasema kwa nini anakukaribia? Sasa wewe kwa nini unamkaribia sana mme wangu? Wewe umekuja kumuuguza tu ama kuleta ukaribu? Na kwa nini huyu mme wangu unamkaribia? Unakuwa naye karibu karibu? Jamani msaliti naye anakuwa na uchungu. Nasikia kwanza, sitaki ni kuona unakaa karibu na mme wangu, sawa? Wewe Don Caesar akawa anasema sikia kwanza, huyu ni kwa sababu yangu mimi. Sasa juu ya vyote vilivyotokea bado Barbara akawa anataka Maria aende akafanye kazi nyingine kama kufagia, kuosha vyombo. Kwa hiyo hapa mzee Don Caesar akawa anagomba kweli kweli, kwa nini anamfanyisha Yale makazi wakati yeye alimchukua kule kwa sababu ya kuja kumfanyia matibabu. Sasa Maria wakati anaenda, Babra akasema sikia kwanza, ulioyaona yaishie hapo hapo na mdomo wako usifunguke, sawa? Bibi Maria akaona mambo yasiwe mengi, akasepa zake. Sasa huku Babra akarudi kwa mzee Don Caesar anampetipeti upara hapo. So ajua hata ubibie kwa uongo huyu. Don Caesar hapo mwenyewe anaona da. Sasa hapa ni siku nyingine tumemkuta Babra akiwa sebleni kwa mme wake na yule dereva wanafanya mambo yao, lakini hapo ghafla akaingia Maria. Maria alikuwa amesahau x-ray, alikuwa anampeleka Dr. Don Caesar hospitali. Huyu Babra akasema wewe, kwa nini unaingia bila hodi? Akasema nimesahau x-ray hiyo. Ah, kwa nini uingie bila hodi sebleni hapa? Sebleni kwangu unaingiaje bila hodi na wewe ni mfanyakazi tu? Wewe unaonekana ni mtaalamu wa kutibia ama upelelezi wa kupeleleza watu. Sasa sikia kwanza, nataka nikwambie hivi, nataka nikupe hii hela. Sawa? Hii hela itakutosha kukaa kimya. Hapo anataka kumnyamazisha, akasema sikia kwanza, nataka ukae kimya, nataka usiseme chochote, sawa? Sasa hapo Maria wakati anataka kuondoka akasema subiri kwanza, sikia kwanza, utaishi maisha magumu sana kama ukifungua kinywa chako na kuweza kubwabwaja na kusema, sawa? Nitakufanya uishi maisha ya tabu sana, sawa? Maria akawa anasema sawa, toka nenda. Akawa amemfukuza hapa, wenyewe akawa amebaki hapa, da, anashika kichwa. Huyu jamaa anasema huyu anaweza akaenda kusema huyu. Sasa hapa tunamkuta Maria alikuwa amemchelewa Don Caesar moja kwa moja. Don Caesar akawa ameshafika hospitali. Kwa hiyo Maria hapa na yeye akaenda hospitali. Lakini wakati wanaongea hapa dokta akawa amemwita, amesema sikia kwanza, kuna jambo fulani la ajabu ambalo mimi naliona. Nimefanya uchunguzi, nimeona kabisa kama wewe na mzee Don Caesar damu zenu yani kama zina viashiria fulani ambavyo vinaendana kabisa, ni katika unajua mimi sielewi. Akasema huyu bibie Maria akawa anasema nini? Dokta akawa anasema sikia kwanza, yani kuna vitu fulani ambavyo vinaendana kwenye damu lakini sivielewelewi. Maria akawa anasema wewe bwana unataka usemaje? Unavyoonekana wewe inawezekana ni ndugu ama ni mtoto wa Don Caesar. Maria hapo akawa anasema hapana, sikia kwanza dokta, mimi hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kitu kama hicho, usimzingizie mzee wa watu bwana. Mimi baba yangu nisha utengana naye muda mrefu sana, mimi naondoka zangu. Lakini dokta akasema subiri kwanza, usiondoke, subiri kwanza, kuna vipimo ambavyo mimi nataka nikupime na uangalie kwanza tupate uhakika zaidi. Ni vitu vya kawaida, kama sivyo hata wewe ukivitazama utajua, kama sivyo basi itakuwa ndio hivyo tena, lakini inabidi tujaribu. Huyu bidada yeye akaona basi sawa, tutafanyaje sasa? Tutafanyaje? Unataka tufanye sasa? Sikia kwanza, nataka nikufanyie test fulani, nichukue kipimo nikupime, tupime group zako, DNA nini, unajua. Akasema basi sawa. Maria akawa amekubali hapo. Kweli dokta akaingia hapo kwenye makarabrasha akachukua kipimo, akawa anamchukua bradi, anamchukua midamu kama yote, anamchukua hapo kipimo, anasema ngoja kwanza, chomeka sindano hapo taratibu kabisa. Akawa amechukua damu kama lita 10 hivi. Na watania jamani. Maria mwenyewe akanasema lakini umechukua damu nyingi. Akasema ndio hivyo, kuna vipimo vingine vinahitaji damu nyingi. Maria hapo akasema basi sawa. Dokta anasema ndio hivyo, lakini Maria anasema lakini kitu kisichowezekana hiki. Dokta anasema ndio hivyo, inabidi tufanye uchunguzi, lakini Maria akasema basi sawa. Maria akawa anaondoka zake huyo. Sasa hapa bwana ni siku nyingine, wakati wapo nyumbani wamekaa, Babra akawa ameshuka hapo, akasema mimi nataka niongee mimi na wewe, lakini huyu mwingine pembeni inabidi atoke. Wewe inabidi akasema mwache bwana, huyo ni mtu wangu, kwa hiyo wewe ongea tu. Lakini Babra hapa akawa amemkata jicho, afu akasema ngoja kwanza, sikia kwanza, mimi nimeenda kutoa hela benki, wanasema zimefungiwa, kuna shida gani? Hapa mzee Don Caesar akawa anasema mimi mwenyewe sijui, kwa sababu mimi siwezi kunyanyuka kwenda kutoka kufanya. Sasa imekuwaje hadi wanasema tena mimi akaunti zangu zimefunga? Sasa mimi mwenyewe sijui, maana nipo ndani wakati wote. Akasema yeye ni kweli upo ndani, lakini kwa nini pesa zitaki kutoka? Kwa nini pesa zitaki kutoka? Don Caesar akasema sikia kwanza, inawezekana kuna mtu anajifanya wewe au mimi anaenda kutoa kule, ndio maana wamefungia labda. Don Caesar naye mjanja, kumbe kafunga mwenyewe. Akasema mimi sielewi, mimi nikitaka pesa, sikia kwanza mpenzi, mimi nataka kama dola 200,000 hivi. Mimi nataka nina kazi nazo. Akasema Don Caesar, sikia kwanza, humu ndani kuna kila kitu, kuna umeme, kuna maji, kuna internet, kuna kila kitu. Unataka zote hizo hela za nini? Unataka hela zote hizo za nini mpenzi wangu? Sasa sikia kwanza, mimi nahitaji, mimi nina shida nazo. Akasema bwana, humu ndani kuna kila kitu, lakini unataka hela za nini zote hizo? Subiri kidogo, uwe mvumilivu basi, nikipona utapata hela. Bidada Babra akaona da, sasa hapa mambo yashakuwa magumu. Don Caesar anasema sasa hapa mchezo ndo kwanza unaanza. Washuhudia mchezo utapoanza. Bidada Maria mwenyewe anaona dawa kweli hawa watu hawa. Sasa hapa kwa mara nyingine.
Tunamwona tena Maria karudi hospitali kwa dokta, lakini kaingia pale na mawingi, anasema dokta, mimi kuna kitu nataka tuongee dokta. Akasema hebu kuwa mpole kwanza, hebu ongea. Akasema sikia kwanza dokta, mimi bwana mimi najua Barbara ana mahusiano na dereva wa Dr. Caesar. Lakini naogopa kumwambia Dr. Caesar. Naogopa kumwambia Dr. Caesar kwa sababu nikimwambia Dr. Caesar nahisi kama hata niamini mimi na atataka kunifukuza. Akasema kweli? Lakini ulichukua labda chochote? Akasema ndio, alinipa hela hii hapa. Dokta mwenyewe akaona da, ushachukua rushwa. Lakini akasema hapana, mimi sikutaka kuchukua, alinitishia tu, alinitishia yani nilivyoona akanitishia, akasema kwamba ni nani atanikili ataniua. Dokta hapa akasema da, sasa atafanyaje? Akasema sasa ndio hivyo, mimi sitaki kabisa kuendelea kukaa pale, nataka niondoke. Sasa usiondoke. Sasa mimi nitaondoka sasa, nitavumiliaje kukaa pale? Dokta akawa anasema sikia kwanza, wewe chukua hiyo hela, endelea kukaa nayo, lakini pia kwa uaminifu mfate mzee Caesar, ongea naye vizuri. Mzee Caesar anaelewa kwamba mke wake ana matatizo, kwa hiyo atakuamini tu. Yaani mzee Caesar hata kuletea noma yoyote, atakuelewa tu. Sasa hapa bidada Maria akaona da, basi akachukua hela zake akaweka hapa, akawa anataka kuondoka. Sasa katika kutaka kuondoka, dokta akamwita, hebu subiri kwanza. Akasema nini shida? Akasema sikia kwanza, kuna majibu yako yale ulikuja kupima, yameshatoka. Akasema majibu yashatoka majibu yako. Akasema umeyasoma? Akasema hapana, utayasoma wewe, hili ni jukumu lako wewe. Hapa akasema hapana jamani, mimi mwenyewe sitaki kusoma. Akasema wewe inabidi usome. Inabidi usome. Yaani hapo lazima usome. Akasema basi sawa sawa, nimekuelewa. Nitaenda kufungulia nyumbani, hamna shida. Sasa wakati binti Maria anaondoka, dokta hapa akawa anawaza. Dokta kuna kitu kama amekigundua hivi, kama vile hisia zake zilivyomtuma na ukweli kama kuna kitu hivi kinaendelea. Sasa hapa bwana, ni siku nyingine tena tunamuona Barbara akiwa na mnyankuzi mwenzie hapa wakiwa wanafanya mipango. Sasa sikia kwanza, mpango uliopo hapa ni kuchukua kinguvu. Yes, anaidai mjanja, tunachukua kinguvu. Kuna mpango ambao mimi nimeufikiria. Akasema mpango gani umeufikiria? Sasa sikia kwanza, nimeandaa kitu kizuri sana kwa ajili ya huyu Don Caesar. Kuna hiki vidonge hivi, unaviona hivi vidonge vitamfanya alale. Kumbe bwana wale wanasikiliza tu. Akasema wewe mwanamke muhimu sana, akamembusu hapo, ondoka. Akanyanyuka akasema kumbe hao ndio mpango wao. Kumbe walikuwa wana rekodi bwana, wakachukua ushahidi pale, akasema ushahidi umeshikwa kila kitu. Akasema sikia kwanza, unasikia? Wakawa wanasikiliza pale, akasema hapa tumemnasa, hapa tumempata, yani hapa achomoki, hapa moja kwa moja twende kwa Don Caesar, tukamsikilizishe sawa, kabla mambo hayajawa mengi, twende tufanye mpango twende. Wakaingia kwa Don Caesar. Vipi, mbona mmeingia mkuku mkuku, vipi kuna nini? Akasema bwana, kuna ushahidi hapa, tunataka tukuonyeshe mpango wa mkeo. Akawa anamuonyesha hapo. Don Caesar anasema kweli, kumbe ni serious kabisa. Don Caesar mwenyewe alikuwa anaona juu juu tu, leo ndo kaona live kwamba kumbe ndo mpango wao, ndo hao ndo wanataka kunitaifisha namna hii, wanataka wachukue yani wanataka wanichukulie uchumi wangu wote. Don Caesar anasema sikia kwanza, nashukuru sana mmenisaidia, kwa sababu Don Caesar mwenyewe pale upendo ulikuwa tayari umeshaondoka, yani hana chochote cha kubakiza pale. Akawa anasema basi sawa. Akasema sikia kwanza, mnawaza nini? Mimi siwazi chochote na wewe sifikiria. Akasema kweli tutafanyaje sasa ili kumkamatisha? Sasa usijali, kila kitu kipo kwenye mfumo, mimi nitaita maaskari, nitaita kila kitu, ushahidi wote tunao, nyinyi mna shida gani? Msio na tabu. Huyu sasa mwisho wake umefika, maana yake mwisho wake umeisha. Akawa anashabikia tu hapa. Don Caesar anasema da, hatimaye jamani, mimi siamini macho yangu. Hao wenyewe wanashangaa, sema kweli, yani kuishi naye kipindi chote hiki hatimaye ananifanyia hiki, lakini leo tumemnasa. Anasema ndio hivyo tumemkamata, yani alikuwa anakuzunguka mbuyu. Bibi naye akawa anaongea pale, Don Caesar akawa anasema msiwe na shida, kesho kila kitu kitabainika, na hizo hela alizokupa kama ushahidi wewe ziweke tu. Una shida gani? Wewe ziweke tu, kesho hizo hela hizo zitakuwa ushahidi, wewe weka na kila kitu. Kesho polisi watakuja hapa mapema. Hao wanasema ndio. Hizo hela unaziona hizo ziweke, nazo zitakuwa kwenye ushahidi. Kesho ndo final ya mwisho, mapolisi watakuja watamkamata, nita act kama na saini, watakuja kumkamata. Sasa hapa bwana Maria akawa amechukua kile kikaratasi cha vipimo akawa amempelekea Don Caesar. Akawa anasema bwana, mimi ni majibu ya kule hospitali walonipima haya hapa. Akawa amempa Don Caesar. Don Caesar, mimi mwenyewe sielewi, wewe soma tu, soma, mimi sijafungua wala sijaangalia. Don Caesar hapa akawa anasema da, kweli hapa si kama mazabe na yeye pumzi zinaenda mbio, asije akasema ni mtoto wake. Akawa amefungua hapo karatasi moja kwa moja, akawa anasoma anaangalia kwa umakini kabisa, na anakodoa macho anasema wanasemaje kwani? Anasema wanasema eti asilimia 99.9 inaonyesha kabisa damu zinaendana, yani ni kwamba zinaendana. Anashangaa unataka usemaje wewe ni mwanangu? Au akasema hapana, Sio kweli. Machozi anamlengalenga, akasema sio kweli, wewe huwezi kuwa baba yangu. Wewe hapana, msiseme hivyo, wewe huwezi kuwa baba yangu kabisa. Wewe hapana. Yaani kwa miaka mingi nilikuwa nalala chini, kwa miaka mingi nilikuwa nalala njaa. Mimi nilikutafuta sana mwanangu, nilikutafuta sana. Hapana, hukunitafuta wewe, hukunitafuta. Mimi nilikuwa nalala mtaani, wewe kumbe upo hapo. Kwa miaka mingi sana mimi nateseka. Don Caesar anasema mwanangu, usiseme hivyo. Don, sikiza kwanza, usifanye hivyo. Mimi nilikutafuta sana, nilikutafuta sana, wakasema umekufa. Yani nilikutafuta kweli kweli mwanangu, mimi nilihangaika sana kukutafuta kwa udi na uvumba, lakini nilishindwa mwanangu, nilishindwa. Ningefanya nini sasa? Nilikutafuta sana mwanangu, hatimaye nimekuona leo mwanangu. Tafadhali usiende mbali na mimi, tafadhali subiri, sikia kwanza, usiondoke mbali na mimi sawa? Usiondoke tena mbali na mimi na kuthibitisha kwamba wewe ni wewe mwanangu. Sogea hapa kwa sababu mama yako kwenye mkono aliwekaga alama. Ni ngoja niangalie. Alipoangalia akaona dani wewe mwenyewe mwanangu kabisa wewe. Sikia kwanza, hii alama mama yako ndo aliiwekaga. Yaani mama yako ambaye ni mke wangu mimi, sawa, ni mke wangu mimi, alikuwekea hii alama ndio kama ushahidi wa kwamba wewe ni mwanangu kabisa, mwanangu, wewe ni mwanangu, tafadhali usinikatae. Wakati anataka kumsogelea hapo, akaingia Babla kisha nkupe hapo, akasema he, nyinyi kwa hiyo nyinyi mpo kwenye feeling hadi mnataka kulia. Don Caesar anajifuta machozi hapo. Akawa anasema yani wewe unamliza mme wangu. Hisia gani hizi? Akasema wewe usimuongeleshe hivyo. Huyu bidada akasema sikia kwanza, toka nje na issue muhimu na mme wangu. Akasema wewe hawakumwamrisha atoke ni mimi. Akasema binti yangu tusubirie hapo nje mara moja. Nani Maria akawa ametoka pale. Dada mwenyewe akanashangaa, Babla akanashangaa, akasema basi sawa, samahani nimekuletea kahawa hii. Akasema umeniletea kahawa mpenzi. Akawa anakunywa pa, yeye anasema wewe kunywa uone kama haijakulaza ukalala dolo hiyo. Huyu mzee naye akawa ameekta amekunywa pale, alafu anaanza kusinzia. Babla anacheka hapa, anasema sasa utasaini vizuri kabisa, au sio? Mpango wangu utaenda vizuri kabisa. Ili Babla naye akili ndogo kwa kweli, akili sijui zipoje zikaa akili za mbuzi zenyewe zina akili. Akawa anasema haya saini hapo. Akasema vipi ni saini wapi? Lakini anashangaa wewe mbona saini bwana? Akasema ni saini wapi? Mbona anashangaa ili jitu lenyewe mbona kama halijanywa halijalewa hili. Akasema bwana mimi sijalewa chochote. Babla hapo akanashangaa, hujalewa tena? Hujalewa sasa inakuwaje samani? Sikia kwa, akasema hamna, mimi nimeandaa kila kitu. Haya wewe ingieni. Wakaingia pale, vipi kuna usalama wote? Akasema maaskari hao hapo ndo zawadi yako hiyo, sawa? Juu ya yote ambayo ulikuwa unanitendea, zawadi yako ndo hiyo hapo, sawa? Na sitaki nikuone tena unatoka na wewe sio mtu wangu wa karibu tena. Akasema mimi ni mtu wako. Ah, wewe mimi ni mtu wako, mimi ni mke wako. Huwezi kunifanyia namna hii, huwezi kupinga namna hiyo. Unataka mimi nikafunga? Sasa sikia kwanza. Katika kitu sitaki kusikia kwamba wewe ni mke wangu. Akasema mimi ni mke wako, hebu niacheni. Akasema wewe unafikiria kwenye akili yako kwamba yote ulionitendea yale, mimi naweza nikakuvumilia kweli, nikakuangalia kweli kweli wewe, kweli wewe kisha nikupe. Bibie Maria akawa amechukua karatasi akasema mimi tena ni binti yake. Mimi ni binti yake na karatasi. Akasema bwana, huyu bibi akasema na ushahidi wako huu hapa, mlivyokuwa mnapanga njama za kummezesha vidonge ili asinzie, ili asaini kwa kinguvu. Akasema ndiyo, mlifanya yote ili mniangushe mimi kweli, yani juu ya yote haya kweli. Akasema sasa sikia kwanza, na wewe kijana hapo nilikuthamini sana, lakini yote haya, lakini surprise ya muhimu, ngoja kwanza. Akasimama pale akasema sasa nilikudanganya kwamba mimi siwezi kusimama na matibabu hayajaenda sawa, lakini hapa sasa mimi nimesimama tena. Huyu bidada mwenyewe akanasema jamani, mme wangu mimi nakupenda sana, wewe toka hapa. Mme wako nani? Sikia kwanza, unakwenda jela, sitaki urudi, hata maiti yako sitaki irudi, na kwanza nakuletea barua yako ya kuachana ya taraka. Bwana, mpelekeni nje, wapelekeni nje, sitaki sikie kelele humu. Don Caesar akawa amechafukwa pale, mzee kachafukwa kweli kweli. Hapo akawa ananungunika tu, mwanangu, mimi nimempoteza mwanamke, lakini nimebaki na wewe mwanangu nayekupenda sana. Akawa analia mzee Don Caesar hapo ananungunika kwa kweli, mimi naomba unisamee sana kwa yote, kwa mateso yote uliopitia mwanangu, naomba unisamee sana, haikuwa kusudi langu, tafadhali naomba nione huruma. Binti naye akasema jamani, baba yangu mwanangu.
Jamani, kilio kikawa kimemaliza movie. Tafadhalini jamani, huu ndo mwisho wa hii stori kali sana, japokuwa nimeivuruga vuruga, lakini si unajua tena sisi ni people, hatujakamilika. Ila jamani, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuwe pamoja katika safari ya stori kali.
Katika shamra shamra za.